Waongozaji 90 na wa makarani wa sensa wilayani Chemba mkoani Dodoma wamesusia zoezi la sensa ya watu na makazi linaloendelea kote nchini kwa madai ya kutolipwa fedha zao. Helen Kawiche anaripoti.
Waongozaji wa makarani wa sensa ya watu na makazi kata ya Mrijo wilayani Chemba mkoani Dodoma wamedai kususia zoezi hilo mpaka watakapopata malipo yao, huku wakimwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuguswa na kilio chao.
Sisi tulipata uteuzi rasmi, barua yangu hii hapa kama jinsi inavyoonekana. Na pia vile vile kwa siku ya tarehe 22 tulipata majibu ya kwamba pesa rasmi ambayo tunatakiwa kulipwa ni shilingi 100,000. Tunalipwa kwa awamu mbili. Lakini tumepata uchungu mkubwa kwa sababu serikali yetu ina fedha ya kutosha na Mama Samia ametenga fedha hiyo kwa zoezi hili kwa nguvu zote.
Tuliteuliwa kama waongozaji wa hawa watu wa sensa, lakini tulipoitwa hapa ofisini tulikutana na huyu mwajiri wetu. Mwajiri alituambia kwamba tutatembea na hawa mabwana waandishi na mwisho wa siku tukimaliza zoezi tutalipwa.
Mimi limeniathiri kufuatana na mimi ni mtu mzima kwanza, moja na famili na kazi nilizozifanya, nimeacha shughuli zangu nyingi.
Hali hiyo inamfanya mwenyekiti wa kamati ya sensa wilaya ya Chemba ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Simon Chacha kuwafuata waongozaji hao wa makarani wa sensa kwa minajili ya kuzungumza nao.
Watu walikuwa wanajikusanya wanaenda zaidi hata watu wawili kwa karani mmoja, kitu ambacho si sahihi. Karani anatakiwa awe na mtu mmoja ambayo ndio tumekubaliana na majina yao nimeyapata, walikuwa waratibu walishawapanga, kwa hiyo watalipwa kama ambavyo walipangiwa kuwasindikiza vijana wetu.
Helen Kawiche, AzamNews.